Welcome to the bulletin. Now, hundreds of traders from Kisii Estate in Thika town who have been operating on a road reserve for decades took to the streets, protesting what they termed as illegal eviction and destruction of their business structures, purportedly by a new developer from the area. The over 200 traders disrupted operations in the busy estate to express their grievances after the developer, who has put up a new modern structure, sent them eviction notices without a court order. A spot check by the media established that several stalls that had been put up by the roadside in the area had been demolished. The traders accused some county government officials for colluding with the developer, saying they have been operating in the area during the tenure of three governors, William Kabogo, Ferdinand Waititu and James Nyoro, and they have never been evicted before.
Na serikali ni mwananchi wa Kenya. Ninashindwa kwa sababu huyo mama aambiwa aondoke hapo, huyo kijana aondoke hapo. Kwa nini? Kwa sababu hajaguza na hajakalia ploti ya mtu. Kwa sababu kama mtu anawekelea chakula kwa meza ananyang'anywa usiku, huyo mtu utakuta tumelea wakora. Umekuta vijana wadogo sasa wameanza kutunyanyasa na kutupora. Kwa hivyo mimi na condemn na ninakemea hiyo jambo imefanyika hapa, watu kupigiwa vibada ya mama boga, mwana boda boda.
Mambo yanaendelea vibaya, yanaendelea vibaya. Moja ni kwamba tunatolewa mahali ambapo tunafanyia biashara, mahali ambapo tunapata majukumu yetu ya kila siku. Hatumuombi mtu, hatumuitishi mtu chochote na hatumuibii yeyote, lakini hata baada ya hiyo bado tunatolewa mahali ambapo tunapata riziki yetu.
Naomba Mr. Governor ukuje hapa ututetee, tuache kufurushwa hapa. Hapa ndio tunapata akiba yetu na hapa ndio tunapata ile kidogo yenye tunaweza kukula na mafamilia zetu.